Mama nne mwanangu wa jambo, wala sipotezi muda, nataka kuambia tu wenzenu kwenye level hizo tushavuka level za kutafuta sijui nini inaitwa kibiriti, huko hatuko, tunagombana na mafundi. Sasa wewe ukianza kuniwazia mimi kwenye level hiyo umefeli, umefeli wewe tena big time. Sisi tunagombana na mafundi, tunagombana na mambo mengine huko, sio mambo sijui huyu tuonyeshe huyu. Haya, mkiwa tayari turudi kwenye mada sasa. Maanake mtu mzima akili hana, nionyeshe huyu nionyeshe. Hata nikikuonyesha inakusaidia nini? Nasibu haukai naye wewe. Sasa je, kwa mfano sasa hivi nikikumwambia Nasibu akajoin hapo akaanza kukutukana wewe unaochamba. Maana mimi mwanangu mwenzio ningemwambia ananisikiliza. Wewe umebakia nionyeshe huyu inakusaidia nini? Watanzania mpunguze kidogo hizi roho hizi za kushtuka shtuka na vitu ambavyo viwahusu. Aya, maskini anzeni kujuana na wala sio tu si maskini. Kama maskini maskini, mimi sio Mungu wala sitoi riziki. Kama maskini wewe tu utajijua wewe, ila mimi huko siko. Sina shida ya pa kulala wala kwa kushinda wala ofisi. Official Maza. Sasa Official Maza sio official nani, sio unaitwa Maza, hata jina lako wenyewe hujaandika. Haya bwana, najua bwana, wewe ningeanza kukuongelea hapa ndio utaona kama natoa asili zako. Endelea kwa kunywa dawa tu. Mubi, Ijumaa karimu she. Mbona tuonani raia mwenzangu wa Tanzania? Jamani, kuna mtu ananiambia nina stress Shamte. Sasa nina stress huku asubuhi hii tu nishaita dada aniletee hapo niagize kulipa maziwa, mfuko wenyewe suruali aloleta kama hivyo. Unasemaje naweza nikawa nina stress namna hii? Eti asubuhi asubuhi tu unaamka hivi. Stress unaipata wapi? Hapa hakuna stress, tunawakumbusha tu kwamba muendelee kututukana. Msipotutukana sisi wenyewe huku vitu haviendi. Muendelee kutushabikia kwa either kwa negative way au positive way. Bila nyinyi hatuendi. Ndio dunia ya mziki inavyotaka au dunia ya umaarufu inavyotaka. Umeelewa eh? MC Kondo, watu wana makasiriko ndugu yangu. Makasiriko waliokuwa nayo makubwa. Hata nikikuachia we mke wangu kufa nani naye. Lakini mtu kashadadia tu, muonyeshe, muonyeshe, hata nikuonyesha anakusaidia nini? Yuko bafuni anakoga saizi. Haya, inakusaidia nini? Hata angekuwa anapika chai, chai hiyo hunywi wewe. Umebakia wewe unakaa bure. Sasa nakaa bure. Wewe wapo unaona mtu anaingia nyumbani kwake analipa hela. Sasa wewe official Mamo the Cute, wewe mwenyewe umefuata nini kwenye page yangu kama mimi sio mtu maarufu? Eh? Wewe ukitajua kama mimi sio mimi maarufu, tuite mtu anikabe mimi nife na amkabe mama yako hapo wafe, afu uone watu watajua nani kakabwa. Ukiomba mvua ukubaliana kupambana na matope bwana Mubi.
Sasa nakwambia mimi nataka kuingia kutoa somo, mtu kashadadia, nionyeshe, nionyeshe. Ana kuhusu nini nikikuonyesha? Haya, nimemuonyesha, hajarudi kuniambia nimemuona au sijamuona, yeye kabakia tu. Eh, nionyeshe Mama Dangote, nionyeshe. Binadamu, hasira zenu za umaskini msiniletee mimi. Haya, mimi kibenteni Mario nalelewa, lakini maisha yangu mie na utafutaji wangu mie na wewe vitu viwili tofauti. Yani tofauti. Hata tukienda kupanga foleni benki, vitu viwili tofauti. Yani wewe ukija kwangu ni kuomba msaada tu, wewe unayetukana hapo. Huji kwa lingine, aidha umuone mwanangu au mtukane au mtukane mke wangu au watoto zangu au familia yangu. Huna story na mimi utakaonipa mimi kaniingia kichwani nikaklik. Zaidi ya kunishangaa tu au kubumua bwingua pua labda ninavyonukia, utizame huku na kule uone kama umekutana na jini. Ndio maisha tunaoishi, tushawazoea. Hakuna kuachana nao, tunaongea nao hapa, bando la bure. Instagram hizi hatujazizaa wala hatujazisomesha, tunasema nao hapa, tunawaambia make mtu mwingine akili zake za punguani na mapunguani wako wengi, na mimi nataka mapunguani waendelee hapa. Mada ile nimeiweka kushoto, nimeiweka huku, najili na wewe hapo ambayo unaona kama mimi na faidi, njoo na wewe ufaidi. Ukuta huu hapa, unaruka hapa kidogo, unaingia ndani, haya njoo ufaidi. Binadamu mna roho mbaya, ndio maana Mungu akawanyima riziki. Yaani ukijiona wewe maisha yako ya shida, jitizame roho yako kwanza. Ushaelewa? Jitizame roho yako, utawakusanyia sana watu sadaka kanisani na misikitini na upate chochote. Kwa hiyo mwache roho mbaya. Mimi si wachambi, nawaeleza tu, maana mtu nimeingia live tu, yaani alichokiona yeye cha kwanza nionyeshe Mama Dangote. Mama Dangote ana akaunti yake, yule mke wangu mie akuchoka na hilo mitusi juu. Sasa matusi mimi yananisaidia leo, tangu nione mimi followers wao tangu wako huko sijui 22,000 mpaka leo milioni, nishatukana mara ngapi? Na zaidi tumbo linazidi kwenda mbele tu, watu wananishauri nifanye mazoezi lipungue. Sisi ndo tushazoea tunapata hela kwa ajili ya watu kama nyie. Nyinyi ndo mnaenda kusema nyimbo mbaya huku mna view, sisi huku tunaingiza mpunga. Sasa hapo naona anayeathirika nani? Kwa njia nyingine tunawashukuru. Mi binafsi hapa hata unitukane tusi gani nitakuona pimbi tu, sababu mwisho wa siku hujui maisha ya watu jinsi wanavyoishi. Haya, kesho mida kama hii tufanye ngwani, mwambie mama Dangote kesho tuamkie kwangu huko nako tuingie live. Haya bwana, sasa hapa tumeamkia kwangu, unafikiri hayo ndio maisha? Hata mtu akiwa anakudai ataona ah, hey, huyu baba huyu. Watu hatuishi kwa show off. Haya, maskini mpo? Hamna ukasirika ukiitwa maskini. Maskini upo, unaitukana tukana mtu mpaka dawa ya meno mnatumia kichubu kimoja mnatumia nyumba nzima, bado unakuja kunitukana mia Anko Shamte. Maisha yangu najua basi. Mama na nne mwanangu wa jambo, wala sipotezi muda, nataka kuambia tu wenzenu kwenye level hizo tushavuka level za kutafuta sijui nini inaitwa kibiriti, huko hatuko, tunagombana na mafundi. Sasa wewe ukianza kuniwazia mimi kwenye level hiyo umefeli, umefeli wewe tena big time. Sisi tunagombana na mafundi, tunagombana na mambo mengine huko, sio mambo sijui huyu tuonyeshe huyu. Haya, mkiwa tayari turudi kwenye mada sasa. Maanake mtu mzima akili hana, nionyeshe huyu nionyeshe, hata nikikuonyesha inakusaidia nini? Nasibu haukai naye wewe. Sasa je, kwa mfano sasa hivi nikikumwambia Nasibu akajoin hapo akaanza kukutukana wewe unaochamba, maana mimi mwanangu mwenzio ningemwambia ananisikiliza, wewe umebakia nionyeshe huyu, inakusaidia nini? Watanzania.